Waingereza wapiga kura ya kujiondoa katika Umoja wa Ulaya kufuatia kura ya maoni iliyofanyika jana. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron ametangaza kujiuzulu ifikapo mwezi Oktoba. Kambi inayotaka kujiondoa imepata asilimia 52 ya kura ikilinganishwa na inayotaka kubaki asilimia 48. Matokeo ya kura ya maoni yaathiri uchumi wa Uingereza. Sarafu yake pauni imeshuka katika kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika kipindi cha miaka 31. Uamuzi huo wa kushangaza wa kujitenga na mataifa 28 umetikisa masoko ya hisa katika eneo lote la bara la Asia. Serikali ya Colombia na wapiganaji wa kundi la Farc wamekubaliana kumaliza mzozo uliodumu kwa muda mrefu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameridhia hatua hiyo. Makubaliano hayo yanazitaka pande zote kuweka silaha chini kwa siku 180. Watu 220,000 wameuawa katika mzozo huo wa tangu mwaka 1964. Wabunge wa chama cha Democratic wamehitimisha masaa 25 ya kukaa bungeni nchini Marekani. Zaidi ya wabunge 200 wa chama hicho walikuwa wakishinikiza kuongezwa kwa mbinyu zaidi katika sheria ya udhibiti wa bunduki. Hiyo inatokana na mauaji ya watu 49 ya juma lililopita huko Orlando, Florida. Rais Jacob Zuma Afrika Kusini amekataliwa ombi lake la kuwa na haki ya kukatia rufaa uamuzi wa mahakama uliotaka mashtaka ya ufisadi dhidi yake yafanyike. Mahakama Kuu imesema hakuna hoja ya msingi. Mwaka 2009 Zuma alifutiwa mashtaka 783 ya ufisadi, utakatishaji fedha haramu na udanganyifu.